Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Tundu Antipas Lissu, mheshimiwa ana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kauli yake ya no reform no election ambayo siku zote wanatumia sana. Siku hapo jana Tundu Antipas Lissu alianza kuzungumza hivi: tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila linalowezekana kwa nguvu tulizo nazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki au mwaka huu. Hatuzungumzi kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaendelea kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa na tutawaambia ulimwengu kwamba CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi huru na za haki. Uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa, ndiyo maana ya no reform no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ninataka niwe wazi hapa, huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Huu ni msimamo wa chama kama ulivyowekwa na vikao vyake vya juu ya katika katiba, kamati kuu, baraza kuu, mkutano wa taifa na mkutano wa taifa Chadema. Hayo ni maneno ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho mkoani Dar es Salaam Mikocheni siku ya hapo jana. Hayo ni maneno ambayo Tundu Antipas Lissu aliweza kuzungumza siku ya hapo jana alipokuwa alipofanya press conference au mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na mustakabali tofauti tofauti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ndipo alipozungumzia masuala ya no reform no election, ambapo alisema kwamba mwaka huu atahakikisha kwamba uchaguzi hautafanyika. Kwa nini hautafanyika? Pasipo kuwepo na mabadiliko ya mfumo, basi uchaguzi hautafanyika. Lakini pia akasema hautafanyika kwa njia gani? Kwa sababu wao wamejikita zaidi kueleza Jumuiya ya Umoja wa Mataifa na kuwaaminisha Watanzania kwamba uchaguzi hauwezi kuwa wa haki na wa huru. Lakini pia katika sehemu ya maoni watu wameweza kutoa maoni kadha wa kadha kutokana na hichi ambacho Tundu Antipas Lissu aliweza kuzungumza siku ya hapo jana. Wa kwanza anaitwa Muriato anasema kwamba Tundu Lissu hajui kuwa Tanzania ni nchi huru na hatuwezi kuamriwa na mataifa mengine namna ya kufanya uchaguzi zetu. Tanzania ni sovereign state, fanyeni siasa, muwe na sera nzuri, pengine Watanzania wanaweza kuwafikiria kidogo huko mbele, lakini kwa sasa bado sana. Eastern King anasema leo ndio unajua kwamba ni maamuzi ya vikao vya kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu, lakini kwenye maridhiano ulituaminisha ni maamuzi ya Mbowe peke yake, wakati vikao ndivyo vilifanyika, wewe ukiwemo. Sisi tunajua maamuzi yako, usijitoe, maana tunajua litabuma tu. New Face anasema viongozi wawaheshimu wananchi, ni sharti kura za wananchi zilindwe. Yeyote atakayeshinda atangazwe bila kujali katokea chama gani. Tufikie hapa nchi yetu itakuwa kwa kasi kubwa sana, maana viongozi wataheshimu wananchi na kuwatumikia ipasavyo. Muda wa mabadiliko ni sasa. Richard Samson anasema anachokieleza Tundu Lissu ni ukweli mtupu, ila serikali na viongozi wote wataheshimu wananchi. Ni lazima kuwe na uchaguzi huru, tupate viongozi bora na wanaostahili. Hili haitakuwa kuwa ni ajenda ya chama, yaani no reform no election, ilitakiwa kuwa ajenda ya wananchi wote Tanzania. Nani katuloga? Intro anasema Wasisusie, sisi ni UMP, TLP na NLD, tutashiriki kwa wivu. Hassan anasema bandari kelele zimeisha, meli zinashusha mizigo, umeme licha ya kukatika, kila kijiji kimefikiwa. Kila kijiji kimefikiwa, barabara zinaendelea kujengwa, vituo vya afya, hospitali za wilaya, kanda zinazo pembejeo za kilimo, yaani kila mahali yupo. Sasa mtaongelea kuhusu nini kama sio katiba na tume ya uchaguzi? Mtupola anasema uchaguzi utafanya. Tanzania ina vyama zaidi ya 18. Yusuf anasema wengi walio comment hii andiko ni ametukana, siwezi kusoma. Chesi Mpilipili anasema chawa utawajua tu safari hii watatawala na viatu, pole zao. Munira anasema ndio maana tulikupa kiti ili utuvushe katika hii daraja lenye chungu za sintofahamu. Asia anasema AU wamekata misaada, sijui itakuwaje. David anasema naona fisi Mei wamejitokeza kwa wingi kucomment. Maloki anasema tutaona. Mkishi anasema na mcheki Wasira kwa mbali akiwa na hasira. The Truth anasema hii ndio chama Chadema OG. This time itaeleweka. Voice of Jonathan anasema hata Mungu tunamchagua, hata Mungu tunamchagua na ametupa kumcha yeye au shetani, na tunapomchagua Mungu anatuheshimu. Yoshua 24:15. Life is the democracy. Mungu anaheshimu neno lake au katiba yake au sheria yake kuliko chochote. Zaiban anasema ngoma ya watoto aikeshi. Jimmy anasema kwani tuliwahi kuwa nao, kwani tuliwahi kuwa nao. Daniel anasema ni kweli 200%. Mbowe Ain anasema Mbowe angeendelea tu na mihemko. Na Songu anasema nahisi sijaelewa Tundu, yani Tanzania ipigwe na rafiki na marafiki zake kufanya uchaguzi ama usifanye hau kwa ajili ya misaada yao ndio tuwaogope. Hivi Tanzania na hao marafiki zake nani anafaidika zaidi? Wao wanavyotunyonya kila sehemu huku tukiwa ndio soko la bidhaa zao. Mwingine akasema, Mamluki anasema Lissu in short, uchaguzi kama ilivyo kalenda ya kanisa kuwa imekiangaza au amasika Disemba 25. Asomeka vizuri, comment ameandika vibaya kweli kweli. Kijukuu anasema jumuiya ya kimataifa zipo hizo, Amerika na Ulaya hawataki tena shobo na Afrika. Gisa anasema mna uhakika huyu atawafikisha? Samuel anasema yani tusifanye uchaguzi kwa sababu ya Lissu, mmesema ndoto ya mchana. Peter anasema uchaguzi hausimamishwi kwa sababu ya chama kimoja, hakiko tayari, wengi tunataka uchaguzi na utafanyika. John anasema wameanzisha sababu mapema, wakijua wakishindwa waseme tulishaonya, lakini uchaguzi upo na Watanzania tutapiga kura. Jamara anasema huu ni mchezo wa kila uchaguzi, wakijua mambo magumu wanaanza visingizio. CCM wao wapo ground, hawa wapo wakilalamika tu. Pakazuba anasema huu pumbavu wa kuzuia ratiba za nchi, acha kupotosha watu. Wa Tanzania tuko makini sana na taifa letu. Hizi kauli uchwala na za kibaraka hazina nafasi zao. Waambie Watanzania hawahitaji vurugu na uchaguzi uko pale pale na wakati wote uko huru. Baada ya kunadi sera unaropoka tu. Baba G anasema kama hivyo hivyo sasa kulikuwa na umuhimu gani wa kumtoa Mbowe kafara?
Will anasema mustasari wa speech ya Lissu ailalamikia tume ya uchaguzi, tunaomba kanisa litusaidie michango. Namba 3 michango. Namba 4 tunaomba maji ya kunywa. Namba 5 tunaomba mtuchangie. Namba 6 tuchangieni hata kidogo. Namba 7 jumuiya ya kimataifa itusaidie. Namba 8 tunaomba kidogo tu mchango left side. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoka katika sehemu ya comment section katika hii posti ambayo imeweza kuchapishwa katika mitandao ya kijamii ambapo Tundu Antipas Lissu alivyotoa tafsiri kuhusiana na no reform no election. Mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Tukutane wakati ujao. Bye bye.